Viatu gani ambavyo Salimu hawezi kuvaa?
High heels za wanawake. No, hapana, mimi najitahidi. Mimi napenda sana kuvaa trainers, napenda kuvaa raba, kwa hiyo hili duka ni mahali pangu kabisa hapa. Kila nikiangalia sijui nichukue kipi nikiache kipi, kwa sababu vyote naviona ni bora na viatu ambavyo naweza kuvivaa. Kwa hiyo kwangu mimi hapa ni kama nyumbani na kwa kujibu swali lako, mimi navaa viatu vyote vya kiume. Kwa hiyo lakini napendelea zaidi raba, viatu vya ngozi vile vya kiheshima nikiwa naenda kwenye shughuli rasmi au nikiwa studio.
Ukiambiwa umshauri mtu kwenye engo ya kununua viatu, ni viatu gani ungependa sana umshauri mtu aweze kuvaa?
Kila mtu ana taste yake, unasema kila mtu ana kile anachokipenda. Kwa hiyo huwezi kumchagulia mtu, lakini uzuri wa duka hili ni kwamba hata uwe na taste gani, ukiingia hapa utapata kiatu ambacho unataka kukivaa. Kwa hiyo ndio uzuri wa duka hili, na utakipata kwa bei nzuri, na utakipata kiatu ambacho nasema ni mkataba, utakivaa kwa muda mrefu mpaka ukichoke, labda ukitupe. Kwa hiyo yeyote mtu ukiangalia kuna aina mbalimbali. Kwa hiyo kuna watu wengine wanapenda viatu vyenye rangi rangi, viko hapa. Kuna watu wengine wanapenda rangi moja, viko hapa. Kuna watu wengine wanapenda viatu vyeupe peke yake, viko hapa. Kwa hiyo kila aina, kwa wanawake, wanaume na watoto. Na bahati nzuri pia kuna viatu ambavyo wametengeneza ambavyo hata idara zetu za afya wanaweza kuvivaa kwenye mahospitali, kwenye maodi na kwenye vile vyumba vya kama ICU. Kwa hiyo nadhani ukiangalia sokoni bei na ubora wa viatu kama hivyo ambavyo ni muhimu sana katika sekta yetu ya afya, hivi ambavyo unapata hapa kwa bei nafuu, nadhani itasaidia sana na watu wa sekta yetu ya afya watafurahia kuona kwamba kuna alternative ambayo imekuja ambayo ni nzuri zaidi.